Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Mama wao. Ama kwa kweli, when a family member goes, ama akienda, huwa tunahuzunika sana. But what I want to tell the family, it's good to remember that the God who gave them their mother, he still remains the same God. In times of trouble, when things are good, when things are difficult for us to bear, God remains faithful. So nitaambia familia to have strength. God will visit them and God will strengthen them. So in the times of trouble, Mungu bado yupo na atakaa nanyi. So kwangu mimi nataka kuleta rambirambi yangu kama serikali na niseme wakati huu ambao tumepoteza mmoja wetu, ama kwa kweli tunajua it's a very big loss. Haijalishi umri ama ile miaka mtu amekaa, mundu ari guthie hari thirikari, we count that as a big loss. So tukwenda kwira family na ngirugama haha handũ-inĩ ha thirikari, I want to assure them ta thirikari nĩ tũkũrũgama nao maũndũ-inĩ mao mothe. Whatever they require in our offices, the offices are open 24 hours to make sure that we support the family whenever needs be. Koguo njĩre arĩa itũra rĩrĩ mokĩte, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ inyuĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra family ĩno ona gũikara no ihinda rĩrĩ. Ngwenda ndĩmere, God knows why this and he knows why at this particular time. Koguo tũgĩe na hinya na tũrĩrie. Coincidentally, no nĩ ngũnyitaga andũ ũgeni handũ-inĩ ha family, na itanaingĩra ha family, ngwenda kũassure ageni aitũ othe arĩa maumĩte marĩ nja, maumĩte nja itũra rĩrĩa Ndumbi, that security nĩ njega biũ. Andũ aya mũno mena reflector jackets, they are our security team. We also have others with blue jackets, acio nayo nĩ ya CHP, just in case ũngĩgĩa na kaũndũ kĩbatara attention, they are there for you. So nĩ ngwenda kũmwacua security nĩ njige wega, na njoke hoe andũ aitũ arĩa othe twĩna ngari, ihinda rĩakinya rĩa gũthiĩ harĩa tũngĩrwo tũthiĩ tũige ngari, twathĩke na tũcige oho. Ngwenda kuga ta handũ-inĩ ha family twĩna ngatho tũgũcokia cia mwanya nĩ inyuĩ mũkĩte kũgrace igongona rĩa pastor witũ. Nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũtũrigicĩria ihinda rĩrĩ ta family. Tuge Ngai amũririkane na amũrathime na njĩra nene. Ngwenda njuge ngĩ eulogies kidogo our pastor or our mom. She's my auntie, tondũ nĩ cousin ya my father. Njuge Pastor Julia ũrĩa ingĩenda kwĩra Reverend na timu yake, maitũ ũyũ, she was a very special woman. Ithuĩ arĩa tũrĩ a locality na arĩa arĩ namba citũ cia thimũ almost on daily basis, nĩ atũmagĩra verses cia Bibilia. So she was doing tũngĩmĩta outreach ministry or outreach gospel a daily basis. No nginya ũgĩrakorire kiugo kĩa Ngai, na nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ athiaga gũthoma Bibilia ũgakora ũkora hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ thĩ mũno. So whenever we see we are getting these scriptures, nĩ ciratwaka ngoro mũno, ona ithuĩ twakorwo tũrĩ part ya gũ spread that gospel to other places.
So to us, we shall miss her big, the family, na tuge Ngai amũhurũkie o hau hega na amũhe ũtũũro wa tene ona tene. Ndarikana mũthenya ũcio ahurũkire, nĩ tuona mũthuri ũrĩa agwĩtwo Mr. Matu. Tunaona tũkĩaragia kidogo, akĩnyonia gĩcunjĩ kĩa Bibilia kĩrĩa aratũmĩirwo coincidentally, na ningĩ korwo nokĩo ndatũmĩirwo. So we don't know what to say. No ta family no tũkwĩyũmĩrĩria na tũcoketie ngatho nĩ your wonderful support. God bless you all as we proceed on with the ceremony. Thank you.
Mundu nĩ ahũragĩrwo rũhĩ, hũrai rũhĩ. Ĩĩ, nĩ twanyita ũhoro wa kũnyitanĩria two areas, ũhoro ũkoniĩ gĩthirikari pia na kuma bamĩrĩ-inĩ, na akagweta atĩ nginya ndagĩka cia mũico mũndũ ũgwĩtwo mchungaji Julia no anyitithanagia andũ gũkũ na ciugo ikuma ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ ngũria, tuko na in-laws representative Uncle Wycliffe. Uncle Wycliffe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wakubwa wa kanisa ambalo linaongeza hii ibada na wale wote wamekuja, na msalimu tena. Na msalimu. Mi naitwa Wycliffe Nyongesa Munyasi, kwetu ni Bungoma na tumeoa mtoto kutoka kwa hii boma. Kabla sijasema kitu, nataka msalimie kwa lugha yetu ya Western, Mlembe. Mlembe Lundi. Hiyo ndio lugha yetu. Kitu ya pili nataka kusema kwamba vile ninyi mnajua huyu mama sisi tunamuita Basakwa. Yeye ndiye alikuwa mlezi wa wajukuu wetu. Mimi nakumbuka wakati bado nilikuwa mtoto, kuku yetu ndiye alikuwa wa kusaidia sisi kwa mawazo, ma stories, na tulikuwa tunawapenda sana. Kwa hivyo pia huyu wajukuu yake amewacha. Najua wakati wa Christmas alikuwa ameenda kwetu kukaa na wajukuu wake, si ndio? Ili waongee sana na watoto walikuwa wanampenda zaidi. Kwa hivyo ningependa wale ambao muko na wajukuu wetu mwacounsel vizuri ili at least they can survive. Kwa sababu saa hii hata waelewe nini inaendelea, si ndio? Mwaombee ili wapate nguvu. Kitu ya mwisho, huko Miro tuko watu wengi sana, na wote ambao wamebaki huko wameleta rambirambi zao hapa.
Hata ikiwa nilikuwa nagusa Kikuyu, hii ni sasa nitegeuza. Mpigieni makofi tena. Sasa tumeanza kuona upana wa Pastor Julia, zaidi ya kuhudumia kwa kanisa, pande wa familia ameenda zaidi, ametuletea uso ya nchi. Makofi tena. Thank you very much. Hata wakati mwingine ningesema uongee lugha ya kwenu kwa sababu tuligonga lugha ya hapa sana. Sasa ningeuliza Oasis Favor Church representative, kwa sababu ndio wako na ibada, huyo ni kutusalimia, aseme maneno mawili matatu. Asante.
Bwana apewe sifa. Naitwa Damaris Mwaura na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nikikuja kuongea kuhusu Pastor Julia. Pastor Julia alikuwa mwalimu na tena alikuwa mwalimu wa neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Tulikaa na wewe kwa miaka 5 na alikuwa akitufundisha, na ni kweli alikuwa mwalimu, ndio alikuwa akituambia atatufundisha hata kama ni jambo moja kwa mara 5, ili hata kama sisi tumezeeka tuelewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikawa Nikajua ya kwamba kuna mambo, kuna jambo lolote unaweza kuwa Mungu amekupea hii na mwingine anapewa side ile ingine. Na kwa hivyo kwa pastor wetu alikuwa akitufundisha vizuri. Kuna jambo ingine ningeongea kwake. Alikuwa mtu wa kutii mambo. Na kwa hivyo mungepanga mambo, hata kama hataweza, atakuja, atatangulia mbele kumwambia ni kama mmungoje. Na kwa hivyo nikaonelea kwamba kuna mambo nilikuwa nikifundisha kwake kuhusu kutii na kuhusu kukuwa mtu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi nikikuja kuongea kuhusu wa mama, niliona mama wa kunifundisha mambo mingi. Ingawa alikuwa mkubwa kuniliko, kuna mambo nilikuwa najua kwake. Kwa hivyo kwa hii family tuendelee kuwaombea na kuwapea kwa Mungu ili akaweze kuwatendea. Bwana ainuliwe.
Makofi. Asante sana. Niona representative wa kanisa, that is good. Tuko na friends in Githurai, marafiki kutoka Githurai, representative wao Githurai. Githurai nĩ harĩ ũngĩona ũguo matikinyĩte, kethiĩ kũndũ gũgwĩtwo neighbors at Wendani, majirani wa Wendani, majirani wa Wendani, majirani majirani nĩ harĩ Wendani. Haya, nĩ tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo, nĩ tũrĩ na andũ a Kayole, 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 Keiyo Kayole.
Na mmoja wa dada wa Pastor Nancy na Mwaniki, na tunaleta pole zetu kwa hii familia. Mungu awape faraja, awape nguvu na aendelee kuwainua, sababu dada wetu ameenda pahali panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tutaimba wimbo mmoja wa kufariji familia. Amen.
Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mĩĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ, na mĩago ya ikeno cia gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra, Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wĩtĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Mũndũ witũ tiga kuoyanĩria, thamaki wa mwĩrĩ na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, na ũikare ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke
Sasa ni Teachers Representative Mama Joshua. Teachers Representative Mama Joshua. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nami nikisimama mbele yenu nataka kurecognize pastors wale wako pamoja nasi na wengine wale wako katika miongoni mwetu. Nataka kusema mimi nitaongea kama colleague wa Julia mahali alikuwa Ruiru kabla ya kwenda Githurai. Na nilimpata wakati nilienda hiyo shule tulikuwa, nilienda nikampata pale akisomesha Kiingereza na CRE, na mimi akanikaribisha, tukawa marafiki, na pia akanikaribisha katika ile kanisa alikuwa, tukawa washirika pamoja, tukawa marafiki, tukajuana na watoto wake, tukajuana na dada yetu kabla ya yeye kuelekea Githurai. Kwa hivyo kabla ya kuja Oasis tulikuwa tunasoma na yeye Christian Church International Agape, na tulishiriki pamoja, tukasomesha pamoja watoto wetu na wakajuana. Wengine tuko na wao huku, wale wamekuja kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu haya mambo yamewaguza. Kwa hivyo wale tulikuwa tunashiriki na Julia, ningetaka msimame tu muevu watu. Baba Kongo, Mama Kongo na kina Mama Irimo, Mama Karo na Mama Muthoni. Hao ndio tumekuja na wao. They have come in different capacities, but tulikuwa tunashiriki na wao pamoja na Julia kabla yeye kuelekea Githurai, kwa sababu walimu wanakuwa transferred, ni wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo alikuwa transferred akaenda pande za Githurai na tulikuwa pamoja naye. Ketini chini. Asanteni.
Sisi na kanisa, ningeuliza Maggie anje sasa atuimbie wimbo moja, akimaliza akiangalia wimbo moja mbili, mwisho uwe na ile chorus, ndio utatuamsha tuwe na hiyo mwelekeo, si ndio? Haya, na ni kurenga tu uina iria uinaga na ihenya itari na ũguo nĩgetha ndio. Thank you. Pigieni makofi. Asante sana.
DJ, nipe ile ambayo uko nayo ready.
Ngwĩre kaũndũ kamwe nĩ harĩ thiri ya gũtwarana na Ngai, nayo nĩ gwĩtĩkĩra gũkuo nĩwe, tondũ angĩgũkua ndũngĩnoga. Ngai witũ angĩgũkua ndũngĩnoga. Ũnguĩte.
Ũkũnjĩrĩte nyine chorus. Ndĩmũkĩrie inyuothe. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩaho magegania
Ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri.
hinya na nĩkĩo ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe. Ngai wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ
Naho kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa iyũrĩte othe.
tondũ indo ciothe njega na nĩkĩo othe
We wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya,
wĩkaga ngũthengerere nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku
nĩgetha nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
makũmenye nacio nĩ.
Juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa maana umetukusanya hapa tunapoaga dada yetu mchungaji rafiki mama Julia, Reverend Julia Wachuka Ndung'u. Tunasema ni asanti kwa maana tumeingia kwa the ministry of the word. Tuombe kwamba utuongoze kwa kila jambo tutakofanya hapa Jehova. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu na ni msaidizi, tunaomba awe pamoja nasi, tuwafuja fuja mipango miovu ya shetani. Jambo lolote ambalo linapangwa na muovu shetani halina nafasi. Jehova, kuwa pamoja nasi kwa sababu yeye ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeamini. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kama unaniona nipuguzie mkono tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Reverend Lea Paul. Nimetoka kule Nairobi. Aliyelala hapa ni rafiki wa karibu sana. Tumefanya kazi pamoja na yeye akiwa mwalimu na mimi nikiwa mwalimu, lakini akastaafu akaniacha nikiendelea. Pia kwa upande wa kanisa tumekuwa pamoja na yeye na mchungaji ambaye ni mwenye ibada hii, Reverend Mwaura. Tumekuwa pamoja tukifanya kazi ya Bwana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kuna jambo tumesoma kubwa sana. Dada yetu Reverend Julia amejenga familia, amewasimamisha kwa msingi mzuri wa neno la Bwana, na Biblia inasema afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba familia yake tumekuwa nao kule Nairobi kwa maombi, tumeshirikiana kwa mipango, na wamekuwa watoto wa kiajabu ambao wamefunzwa neno la Mungu na pia kushirikiana na watu. Hivyo tunaendelea kuwaombea neema kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu asimame pamoja na wao. Nanyi mliyekuwa mmekuja hapa siku hii ya leo kushirikiana pamoja nasi, tunasema ni asanti. Wale wametoka Nairobi na wenyeji wa huko Nyeri, asanti sana kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ningelitaka kumwalika evangelist wetu ambaye amesimama kwa niaba ya mchungaji wa kanisa la PCA. Pia wao wamesimamia kazi nyingi sana. Tunasema ni asanti kwa vikao ambao wameketi na hata kutuandalia siku hii ya leo. Kwa hivyo tunataka kumwalika evangelist wa kanisa la PCA. Asa tumwalike na makofi tafadhali. Karibu sana dada yetu, tusalimie na utuambie jambo moja.
Viongozi wa kanisa letu la Oasis of Favor Church, familia ya Julia, marafiki na wote ambao wamekuja siku ya leo. Bwana asifiwe. Nifungie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Happy New Year. Tusisahau mwaka ni mpya, si ndio? Nimeitwa Evangelist na mimi naitwa Jane Wanjiku Wambugu, na zaidi ya hayo nampenda Yesu ni Bwana yule alinihurumia na akaniokoa. Kwa hivyo nafurahia. Tuko hapa kunaitwa PCEA Wadobi Parish, na hii kanisa inaitwa Philip Ganatha Memorial Church, na wanafamilia wa mwenda zake Julia wanashiriki hapa. Kwa hivyo wakati huu tumekuja tuwashikilie, tusimame na wao sana sana wakati huu wa majonzi. Na katika kikaoni hiki wale wanaongoza hii kanisa, tuko na wazee wa kanisa, na ningewaomba tafadhali tu wasimame. Wazee wa kanisa wa hawa familia wamepatikana siku ya leo, hebu tuwafungie mkono tafadhali. Ndio hao chairman, inua mkono, huyo ndiye chairman wa hii kanisa na tunashukuru sana.
Amen, amen. Asante sana wa evangelist. Mwenyezi Mungu aendelee kukutumia hata kwa kanisa. Wakati huu ningelitaka kumuita dada yetu Miriam ambaye alikuwa ameomba kuimba wimbo. Miriam Wangui.
Ni sana. Kwanza wacha niwaambie kitu moja. Gukua no mũhaka tũgakua na tũtingĩhota kwĩyeheria, twende kana tutiende. Na ni pole sana familia ya Wachuka, pole sana. I'm a member of the family and she is also my friend. Kuna mtu alinipea asali na siwezi kumsahau kutoka Ingo. Asante sana. Mwenye alinipea asali sijui yako karibu ama alienda. Mwenye alinipea asali yako, come here please. I loved you the time I saw you. You know, tulipoambiwa tuende Kanaani tuliambiwaje? Nchi ya asali, maziwa na nyama. Ama ni aje? God is good and all the time. Tulikuwa tunasika sisa ya huyu huko Karau, na ni pole sana kwa sababu tumepigwa, lakini Mungu ni kuchukua, amechukua. Na hata sisi si njia ni hiyo, tuamini hivyo, hiyo ndio ni njia. Kwa hivyo kila mtu amebeba jeneza lake, hata mimi. Tafadhalini tuamini na tujue kweli Mungu ametuweka kwa sababu kiasi fulani. Pengine nipewe asali ama nipewe kitu ingine sijui. Pengine ni kitu ingine sijui. Pengine ni kumtukuza Mungu. Na ni asanteni kwa sababu nilipewa wimbo. Kanisa za Wachuka, tafadhalini. I'm happy to be honored the way you have honored me. Thank you. May God bless you and you continue with the ministry. Thank you. My name is Miriam Wangui Kariuki. I'm also a saved person. I love the Lord and I always say that I love him and I will continue to love him till death comes. May God be blessed. Ngũina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ tondũ ngĩrĩ Mũgĩkũyũ. Mrembe msikilize tu Kikuyu yangu na ni wa kuweka ninyi nguvu. Msikilize tu yule aka karibu na wewe akuambie tu vile nasema. Asanteni sana. Mutaambiana. Thank you. We mũnogu na nĩũthĩnĩkĩte. No, sorry. We mũnogu na nĩũthĩnĩkĩte, menyithia Jesũ mathĩna maku, nĩũrathĩnio nĩ mĩhang'o ya thĩ, menyithia Jesũ wiki. Menyithia Jesũ mathĩna maku, nĩ mũrata mwĩtĩkie. Gũtirĩ Take menyithia Jesu wiki. Maithori-inĩ make ngeaire, menyithia Jesu mathĩna maku, wĩ mũhote nĩ mehia ngoro-inĩ, menyithia Jesu wiki. Menyithia Jesu nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ mũrata ũngĩ take, menyithia Jesu wiki. Wĩna guoya na ruo rwa ngoro, menyithia Jesu mathĩna maku, nĩũretanga na marĩa marĩũka, menyithia Jesu wiki. Menyithia Jesu mathĩna maku, nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ mũrata ũngĩ take, menyithia Jesu wiki. Meciria ma gĩkuũ makũmakia, menyithia Jesu mathĩna maku, nĩũre werirĩria ũthamaki wake, menyi wĩhoke Jesu wiki. Menyithia Jesu mathĩna maku, nĩ mũrata mwĩtĩkie pasta. Menyithia Jesu, menyithia Jesu, na ndũrĩ hĩndĩ ũkagũa, Mwathani agocwo. Amen.
Original. Wewe. Yo.
Amen, amen, amen. Tupigie makofi mazuri.
My name is Douglas Mwaniki, and I will read the eulogy. The late Pastor Julia Wacuka Ndung'u was born on the 4th of November 1957 at Wadobi Village, Tetu Sub-County, Nyeri County. She was the third child in the family of the late Douglas Ndung'u Gathuku and the late Hannah Wangechi Ndung'u. Her siblings are the late Grace Wambui, Nancy Wambui, Susan Waidia, Josephat Gathuku, Geoffrey King'ori, Mercy Nyambura, and the late Patrick Itegi. Her education, the late Pastor Julia Wacuka Ndung'u started her school life at Wadobi Primary School, and she studied there from 1966 till 1973. She attained her CPE, or Certificate of Primary Education, and she then proceeded to Kijabe Girls High School from 1974 till 1977. In 1978, she joined the National Youth Service, or NYS, for a secretary course, where she was trained as a secretary. Between 1991 and 1992, she was enrolled at Kigali Teachers Training College, where she trained as a teacher. In 2022, she graduated with a diploma in theology, specializing in biblical studies at the International Accredited Mission, or IAM. In 2023, she graduated as an outreach minister in the Life Ministry through Reverend Anthony Mwaura. In 2025, she graduated with a degree in theology and was pursuing her master's in theology at her career. After graduating from the NYS, she was posted at Naivasha Girls High School, where she worked as a secretary and then the school bazaar. Later, she joined the Teacher Service Commission, the TSC, where she was posted at various primary schools. They are Gitugi, Kwihoto, Mwiki, Thome, and Kwangethe.
Where she taught until her retirement. Her Christian life. The late Pastor Julian Wacuka Ndung'u was baptized in 1961 at the Presbyterian Church of East Africa, PCA, at Gathuthi Church, and she has been a minister of the gospel of Jesus Christ. She was ordained in 2014 as a pastor by Bishop Helen Nzioka, and she had been working under Reverend Anthony Mwaura. She was very passionate about her ministry and served joyfully and faithfully. Her family. The late Pastor Julia Wacuka Ndung'u was blessed with 3 children, together with the late Reverend James Gichuhi Kanyi. They are Caroline Njeri, or Caro, Anne Wangechi, and Margaret Wambui Magi. Her sons-in-law are Hiram Wainaina and Martin Munyasi. She had 6 grandchildren, Annalisa Olivia, Joshua Hafa, Oracle Asha, Julian Wacuka, Tiffany Nakoba, and Abigail Nabaloya. Her demise. The late Julia Wacuka Ndung'u enjoyed good health for the most of her life, and she was enjoying her Christmas holidays with her family. On the morning of the 27th December 2025, she was found unresponsive and rushed to the hospital. There she was found to have passed on peacefully. In God's arms you rest. In our hearts, your legacy lives on. I was reading Douglas Moniki.
Julia Wacuka Ndung'u aciarirwo tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka wa 1957 itũũra-inĩ rĩa Wandũmbi Tetu sub-county, Nyeri County, nĩkuo gũkũ. Arĩ mwana wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mũtigairĩ Douglas Ndung'u Gathuku na mũtigairĩ Hannah Wangeci Ndung'u. Aciaranĩirwo nĩ na mũtigairĩ Grace Wambui, Nancy Wambui, Susan Wandia, Josephat Gathuku, Joyfrey King'ori, Mercy Nyambura na mũtigairĩ Patrick Itegi. Gĩthomo. Mũtigairĩ Pastor Julia Wacuka Ndung'u anjĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Wandũmbi Primary, nĩkuo gũkũ, mwaka-inĩ wa 1966 nginya mwaka-inĩ wa 1973 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa CPE kĩrĩa gĩetagwo Certificate for Primary Education. Nĩ ahĩtũkire na agĩtwo cukuru wa Kijabe Girls High School mwaka-inĩ wa 1974 kũrĩa athomeire nginya mwaka-inĩ wa 1977. 1978 nĩ acokire akĩingĩra National Youth Service na agĩthomera kothi ya secretarial. Mwaka wa 1991 nĩ athire Kigari Teachers Training College kũrĩa athomeire ũrutani. Mwaka wa 2022 nĩ aheirwo thũmbĩ ya diploma ya theology ĩrĩa ya Biblical Studies mũciĩ-inĩ wa International Accelerated Missions IAM. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩ akunũrirwo ta mũthĩnjĩri Ngai na kanitha wa Life Ministry rungu rwa Reverend Anthony Mwaura. Mwaka-inĩ wa 2025 nĩ aheirwo thũmbĩ ya gĩthomo gĩa theology, ĩyo nĩyo degree. Nĩ arakoretwo agĩthomera masters ya theology nginya kũhurũka gwake o mũciĩ-inĩ o ũcio wa International Accelerated Missions. Wĩra. Nĩ anjĩrĩirie wĩra thukuru-inĩ wa Naivasha Girls High School kũrĩa andĩkirwo ta karani o hamwe ta bursar wa thukuru ĩyo. Thutha-inĩ ũcio nĩ andĩkirwo nĩ Teachers Service Commission kũrĩa atũmirwo thukuru ta Gĩtugĩ, Kwĩhota, Mwĩki, Thome na Kwang'ethe, hamwe na ingĩ nyingĩ kũrĩa akoretwo mũrutani nginya kũritaya gwake. Kanitha. Pastor Julia akoretwo arĩ ndungata ya Injiri ĩrĩa ĩrahũthĩkaga nĩ Mwathani kũrũmia makanitha. Mũtigairĩ Pastor Julia Wacuka Ndung'u abatithirio mwaka-inĩ wa 1962 kanitha-inĩ wa Presbyterian Church of East Africa Gathuthi. Nĩ akunũrirwo mwaka-inĩ wa 2014 ta Julia Wacuka, Tiffany Nakoba na Abigail Nabarayo. Ũrĩ kĩririkano. Amen.
Grandchild, Tafadhali kujeni. Ningeomba hata wale walikuwa wanatembea na wao ni vizuri pia kukaribia hapa, usimame pamoja na wao.
Humility, and above all, faith in Christ. From childhood, you showed us the joy of serving God by living it so beautifully that following the Lord felt natural and safe.
Thank you for praying for us. We could always count on that. We miss your gentle laughter, your quiet strength, and the peace you carried. To many, you are Teacher Julia, admired for shaping minds. To us, you are Mom, our first teacher, our safe place, our greatest gift. You loved life passionately, especially Jesus, and you passed on the baton of faith and service. We thank God for making you just for us. Though you are gone, you left us a firm foundation in Christ and in life. We will carry forward your prayers, your humility, and your love. Rest gently, Mom. Your lessons guide us still, and your memory will forever live in our hearts. We love you always.
We remember how much you loved us, not just in words, but in the many little things you did that made us feel special. Birthdays weren't never just dates on a calendar to you. You showed up with joy, with treats and goodies in your hands, and with a smile that told us we mattered. You celebrated us loudly and proudly, and you made every birthday feel important. We never missed our graduations, no matter how small or big the achievement was. You are there, watching, smiling, and encouraging us. Seeing you in the crowd gave us confidence and happiness. We knew that as long as you were there, everything would be okay. That will miss you. Sorry. That will miss most of your presence. Just having you around made everything better. You came by often, checking on us, laughing with us, reminding us that we were loved. You gave us your time so freely that they meant more than a gift to us. You taught us without sitting down to lecture. You taught us by showing up, by caring, by loving us consistently. You made us feel safe, seen, and valuable. Your kindness, patience, and warmth will stay with us forever. Through you are no longer with us in person, the memories you gave us live in our hearts. Thank you for loving us the way you did. We will always carry you with us. Thank you.
Thank you so much for the tribute. God bless you so much.
Nami nikaitika, na ndiposa ninaifanya hii kazi. Sio eti kwa sababu ninaijua, lakini kwa neema zake aliniita nami nikaitika. Kwa hivyo utangulizi wa kwanza nitamkaribisha mke wangu ili ni muweze kumjua. Amen. Otherwise naweza simamia hapa kidogo, tukijificha hatuonekani vizuri. Amen. Kwa hivyo tumekuwa na yeye, anaitwa majina tu peke yake.
Damaris Mwaura.
Amen. Na hiyo ingine ya mama.
But
Amen. Sasa jambo hilo lingine ni kwamba ningependa kuwatambua wachungaji wote ambao wameshiriki katika mazishi haya. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Kuna wachungaji? Amen. Songeeni hapa, muweze kukaa hapa. Na pia ninatambua viongozi wote wa kanisa. Yeyote hata yule yuko kwa kiwango kingine ambacho hakitambuliki. Najua nilianza kumtumikia Mungu, karibuni hapa mbele, mjaribu kufanya haraka. Nilianza kumtumikia Mungu nikiosha kanisa. Na nikapendezwa na hiyo kazi. Na hadi wa sasa sijaretire kwa hiyo kazi. Tumekuwa na Pastor Julia katika kanisa la Oasis of Favor. Na tukimtumikia Mungu. Na Pastor Julia kwangu ni pigo kubwa sana, na mimi ni wale watu ambao huwa so much moved. Hata my wife anashangaa raundi hii, hii jambo haijaniweza sana. Lakini mimi nililia over 3 months ago, kwa sababu aliishi akiniambia kuna safari mimi ninaenda. Ninaona nikienda safari. Ninaona nikienda safari. Mpaka akaambia my wife, ningependa ukujie nguo kwangu, utafute watu uwape, kwa sababu naona nikienda safari. Akaendelea hadi mwezi huo mwingine ulioandama kusema naenda safari, na akamwambia kujia nguo zingine, mimi naenda. Akampa. Ikanibidi sasa niangalie mama ako sawa ama namna gani. Akaendelea kusema naenda safari mpaka mwezi wa 3, na akamwambia kujia nguo zingine. Kwa hivyo ukiwa Githurai ukute nguo yako na mama sio kuibiwa, imeibiwa. Yeye aliacha kama amebariki yule mtu. Kwa hivyo usimshike mashati, usiende kuripoti. Na sasa baadaye nikaita my wife nikamwambia sasa tutakesha tumuombee pastor wetu kwa sababu ameamua kwenda. Na katika hayo maombi, that is the time I cried that night very much, na nikatokwa na ile watu wanasema kegi, mpaka nikashangaa, surely I loved this pastor that way. Maana hata my wife sijamulilia hivyo. Amen. Mpaka na mimi nikajiuliza niko sawa ama namna gani? Amen. Na kwa hivyo wale ambao hamkukaa na yeye wakati wa mwisho mwishoni, this mama was more than we can tell. Amen. Alikuwa zaidi ya vile tunaweza kuelezea. Na kwa njia moja, yeye alipenda kushiriki katika yale makanisa machanga. Alitukuta ya kwamba tukiwa watu watano na tukiwa darasani mahali ndio tuko katika mwanzo mwanzoni. Na nikaona kwa sababu sitaki afanya mistake, aseme atakuwa akishiriki pamoja nasi lakini hajaamua. Nikamwambia angalia vizuri wewe uone hii ni darasa, angalia pale mbele uone kuna blackboard, tuko kwa darasa, unaona aje? Akaniambia mimi niko na amani. Nikajua nikimshambulia namna hiyo next Sunday hatakuja. Nikaona yeye na bagi yake amefika mapema na amekaa. Tukaendelea hivyo mpaka ilipomalizika miezi 6, akaniambia sikuaga mchungaji wangu yule ambaye niliyetoka kanisa latest. Kwa hivyo naomba unipeleke niende nimuage, na ndio huyo tunasikia tukisema Bishop Helen. Kwa hivyo nikatafuta watu kikundi na tukaenda na tukaomba, akaongea na Helen akamwambia naomba uniruhusu, kuna kanisa ambao ni changa na ningependa kushiriki pale, nasikia Mungu amenituma pale. So we served with Pastor Julia for 5 years now, na it was so wonderful ya kwamba Mungu alitujalia tu kutubariki kwa njia ambayo ni ya kipekee. Amen.
Within a very short time, kwa mwaka mmoja tulikuwa tumepata plot na tukajenga na tukaendelea vizuri sana. Na ningependa kuileta ya kwamba the family of Pastor Julia, msiseme ya kwamba tulipora pesa za mama. Zile ali contribute huenda zikawa zilikuwa tu kiasi kidogo kama wengine, but God commanded people from elsewhere and they were giving to us money and we are able to build the way you can see. Nyinyi mumeona hiyo kanisa. Amen. So wakati ilipoonekana sasa imesimama, akaniambia mimi kanisa sasa ikikaa namna hii, kazi yangu huwa inaisha, sasa nasikia kwenda. That is now the time I was mourning. Sasa utoke kwa darasa ya watu tukiwa watu watano. Sasa wakati tuko at least tuna watu wa kuongoza nyimbo, tuko sasa ndio unaenda. I was wondering miaka yake, kwani utaanza mara ngapi? Na kumbe huo ndio ulikuwa wakati wake wa mwisho wa kufanya kazi pamoja nasi. Kwa hivyo alikuwa wa maajabu sana na alikuwa wa kupendeza. Kwa hivyo nilikuwa nataka nitoe tu huo ushuhuda ili ueleweke. So kutoka hapo ningependa kuwakaribisha rasmi katika ibada ya leo, na kabla sijaanza ningependa kushukuru kwa wote ambao wameshiriki nasi tangu siku ya kwanza. Mumekuwa wa maajabu sana. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake na wema wake katika jambo hili. Kila pande zote ameonekana. Familia hii kustahimili ama kuyomereria katika kiwango hicho, it was not easy. Wakati tulikuwa pale ndani ya mochari tukimtoa, mimi nilikuwa ninashukuru Mungu kwa sababu alipatia watoto hawa nguvu. It was not easy. Kwanza mmoja ambaye ni Ann ndiye nilikuwa ninahurumia sana, kwa sababu Ann alikuwa anagojea mom akuje, sababu hakuwa na any information that night. Sasa wakati anagojea mom, amepatwa na report ya kushtua. It was not easy, but I want to thank God that so far Mungu amewatia nguvu na amewasaidia sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu zaidi ya wote, na ninashukuru pia kwa wahubiri ambao wamepatikana kule nyumbani kila wakati, na jambo hilo limefanikisha sana. Sitakosa kushukuru familia ya Kanyis family, wamesimama na jambo hili kwa kujitoa kwingi na kuliunga mkono kabisa. Sijafikia upande wa Thanksgiving, na sio mimi nitatoa, but I'm just giving a testimony that these things, this work has been done na watu kwa kujitolea na kwa moyo mkuu. Makanisa tofauti na majirani wamejitoa na imekuwa rahisi. Kwa hivyo mimi sitapata nafasi nyingine ya kuwanenea hayo, lakini nashukuru Mungu kwa hayo. So ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya pia wale ambao tumepata huku. Sijui kama nitataja upande gani, lakini kanisa mumetugojea vizuri, pia nashukuru na imetupatia nafasi nzuri ya kutumika. So I would like to introduce about the message that I'm going to speak about. Na kabla nifike pale, nitapenda tuimbe wimbo moja ambao tuwekewe wimbo moja ambao unasema nitaingia na sifa moyoni, na baada ya huo wimbo ndipo tutaingia katika rasmi ibada ya mazishi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika.
Ingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema.
Rehema na kweli, unastahili sifa, unastahili utukufu. Naomba unitumie tu kama chombo katika kuwahudumia watu wako. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Ningependa kukuandaa ya kwamba tutatumia muda mfupi sana. Hatutatumia muda mwingi. Katika muda wa 45 minutes nitakuwa nimemaliza hapa katika ujumbe na mambo mengine. Hayo mengine yafuate baadaye. Na kwa hivyo katika ujumbe ambao naenda kuzungumzia, naenda kuzungumza katika aina tatu, na moja, death is an alarm. Amen. Jambo la pili nitazungumzia death raises a grief altar. Na jambo la tatu nitazungumzia death is a call back to the sender, back to our maker. Amen. Na kwa hivyo ningependa kwanza nianze katika kitabu, kusoma kitabu.
Ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20, mstari wa 20, na unasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka na kuteketezwa juu ya madhabahu.
Amen. Ningependa tusome 90 na mstari wa 10 na wa 12.
Ni Zaburi 90 mstari wa 2 na 3. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu.
Amen. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana.
Amen.
Nataka kuanza na kuzungumza ya kwamba kifo ni tahadhari ambayo tunayopewa na Mungu, inayopatikana baada ya mmoja wetu kutuacha. Na si rahisi mwanadamu kuelewa ya kwamba anaweza kufa. Na si rahisi mwanadamu kuelewa ya kwamba maagano ambayo Mungu amenena ya kwamba yanaweza kutimia. Na kwa hivyo wakati tunapojumuika mahali kama hapa na tunaona ya kwamba kuna mmoja wetu ametuacha, tunapata tahadhari ya kwamba neno la Mungu ni la kweli, ya kwamba kunaye muumba wake na muumba wake ana mamlaka na anaweza kunena ya kwamba mimi niliyekuumba naweza kukuamuru unirudie. Na kwa hivyo ushuhuda wa Pastor Julia kama unavyonenwa, unasikia ya kwamba hakuwa mgonjwa, hakuonyesha ishara zozote za kuwa mgonjwa. Na kwa hivyo hii ni mwito alioupokea wa muumba wake ya kwamba unirudie. Soma katika tafsiri ya Kizungu na ikiwezekana.
Psalm 90 verse 2 and 3. Before the mountains were born, or you brought forth the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are God. You turn men back to dust, saying, return to dust, O sons of men.
Amen. Mamlaka yake Mungu anadhihirisha wazi tunaposimama mbele ya mmoja wetu ambaye lala, ya kwamba anaweza amuru sisi turudi, tumrudie muumba wake. Kwa hivyo ile tahadhari nataka kuilete kwako ni kwamba mwito wa Mungu ukifikia kila mmoja wetu hauwezi kuresist, hauwezi kuukataa, lazima utaupokea. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna mwito ambao huwafikia watu ambao tunaona wakilala kama Pastor Julia, na huo mwito unaweza kumfikia yeyote yule. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Lakini hautakufikia kabla ya wakati wako. Kila mtu na wakati wake.
Kwa hivyo siharakishi. I'm not pronouncing death upon your life, but I'm trying to let you know that this call can reach to any one of us, to every one of us. So we need to be prepared. When he calls us, shall we be able to answer? Amen. Tusomee mstari 1 Corinthians chapter 15 verse 21 to 22.
Wakorintho wa kwanza ni sura ya 15 mstari wa 21 kuendelea. Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja. Kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. Lakini kila mmoja kwa wakati wake. Kristo tunda la kwanza, kisha wale walio wake wakati atapokuja.
Amen. Sasa ni vizuri hata tukizungumzia kifo tujue kilitoka wapi. Kifo kilisababishwa na mtu na baba wetu wa kwanza ambaye anasababisha sisi tuitwe wana wa Adamu, binadamu. So yule baba wetu wa kwanza akawa na maagano na Mungu, akatahadharishwa na akaambiwa, ukifanya hivi utaishi, ukifanya hivi utakufa. Lakini mwanadamu amekuwa ni mtu wa kupuuza. Na kwa hivyo mwanadamu akaamua wacha angalie upande huu ambao anaambiwa kwamba kuna kifo, aone kutakuwa namna gani. Na hapo ndipo madhabahu ya kifo yaliinuliwa katika maisha ya mwanadamu kwa sababu ya uasi ama dhambi za uasi ambayo baba wetu wa kwanza binadamu, mwana wa Adamu aliyofanya. Na kwa hivyo akafungua maagano ya kifo katika maisha ya mwanadamu. Amen. Kwa hivyo maagano hayo yaliyofunguliwa ya kifo, sisi kama wanadamu hatuna uwezo ya kuyapinga. That's why tunapoitwa katika mwito huo, huwa hatuna nguvu za kupinga, hatuna nguvu za kukataa. Uwezo, ujuzi wa mwanadamu, mali mwanadamu anaweza kuwa nazo, hatuna uwezo wa kupinga, kwa sababu mwanadamu ambaye ni baba yetu Adam alifungua kifo katika maisha ya mwanadamu, and that's why we die. Lakini kuna habari njema. Mungu alipotazama na akaona kifo kinaangamiza mwanadamu, na halikuwa ni lengo lake mwanadamu aandamwe na mauti, akamuinua mtu mwingine, maana ni mtu mmoja aliyesababisha kifo kipatikane, akainua mwingine ambaye ni Yesu Kristo ili alete uzima kwake mwanadamu aliyepata laana ya kifo. Amen. Na kwa hivyo Yesu Kristo ndipo anapokuja na ujumbe ambao kila mmoja anaujua. Ningependa utusomee John chapter 3 verse 16. Tusomee Yohana 3 na mstari wa 16. Yohana 3 na mstari wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante sana. Sasa kifo kilisababishwa na mwanadamu kutokuamini maagano ambayo Mungu aliyopeana, na akasema ukifanya haya utaishi, ukifanya haya utakufa.
Mwanadamu akaenda kinyume, akafanya yale ambayo alikuwa anaambiwa asifanye, na kwa hivyo yeye akafa, akafungua kifo katika maishani mwa mwanadamu. Basi Mungu akamtuma mtu mwingine, akamuinua mtu mwingine ili aweze kuondoa nguvu za kifo katika maisha ya mwanadamu. Na tulikuwa tunasherehekea Christmas, kuzaliwa kwa Yesu. Maana dhambi ilisababishwa na mwanadamu. Kifo kilisababishwa na mwanadamu. Lazima pia uponyaji ungepitia katika umbo la mwanadamu. That's why kama Yesu angekuja akiwa malaika, hange qualify kulipa ile gharama iliyosababishwa na mwanadamu. Lazima angekuwa na umbo la mwanadamu ili aweze kufit katika kusuluhisha shida ama janga la kifo katika maisha ya mwanadamu. Na hapo ndipo Yesu Kristo alipofunuliwa ili atuletee uzima ambao Mungu aliyokusudia, na kukawa bado na condition ile tu ambao mwanadamu wa kwanza alikosa kupita, haikupeanwa tu freely to everybody, ikawa na condition. Tusomee tusikie hiyo condition. 3:16.
Nasoma tena. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa mtihani ni kumwamini, kuamini huyu aliyefunuliwa, huyu aliyetumwa, huyu ambaye tulisherehekea siku ya 25, ambaye ni Yesu Kristo. Believing in him. Amen. Na kule kuamini kunazaliwa wakati tunapo confess, tunapokiri. Ndiposa unaona ya kwamba tunasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Mtoto, samahani wa mama ninapoelezea hivi, anapozaliwa na akose kulia, huwa madaktari hawana raha, maana hawaoni maisha ya yule mtoto. Ama aishi lakini yawe na changamoto za aina nyingi. Nao kuwa ndani ya Mungu ambao hautangazi imani yako katika kukiri Jesu ni Mwathani na Muhonokia wa ngoro yakwa. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Naamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hapo ndipo wokovu huzaliwa. Hapo ndipo uzima unaurejeza tena uzima uliokuwa umepokonywa na kwa sababu ya dhambi. Na kwa hivyo ujumbe wangu ni rahisi, kwa sababu yule ambaye amelala alikuwa anatangaza kuhusu kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ningependa siku hii ya leo ujue ya kwamba uzima hautapatikana kama kwa muujiza, isipokuwa ni jukumu lako na uamuzi wako wewe mwenyewe. Lazima ukubali, ukate kauli na uamini Kristo siku hii ya leo na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wakati unapotangaza namna hiyo, uzima unarejezwa katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Kuwa kanisani ni vizuri, kushiriki na kutoa vitu vyako kwa sababu ya kazi ya Mungu ni vizuri, lakini ushirika wako na Mungu utarejezwa na uamuzi wako personally. Lazima ukubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Tupigie hiyo keyboard ili niimbe wimbo mmoja ninapoendelea nikimalizia. Sasa nimebakisha tu kidogo. Amen. Nipatie hiyo rhythm. Amen. Itakuwa ni vizuri sana. Thank you Jesus. Oh, kama wewe hakuna Mungu kama Wewe, hakuna Mungu kama. Nipatie biti ndio nisipotee. Peana hiyo biti. Achilia hiyo biti, ninapotea. Achilia biti. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Jiandae pole pole ndio tukimalizia vitu zote ziandamane. Amen. Usinyamaze tu hivyo, endelea na kuitafuta, tuta worship tukimalizia. Kwa hivyo ninawakaribisha rasmi katika kumpokea Kristo. Amen. Sitaki niwe na ujumbe na mambo mengi. But I would like to invite you to Jesus. Amen. I would like to invite you to receive Jesus as your personal Savior. Amen. The one we have laid her before us was preaching this gospel that you need to receive Jesus as your personal Savior. You need to receive Christ as your Savior. Na hivyo ndivyo nimesikia ya kwamba sina haja nipeane story nyingi, lakini nikukaribishe katika kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana siku moja utalala, nitalala kama alivyolala. Je, nikishtukiwa vile alivyoshtukiwa, nitakuwa na wakati wa kujiandaa? Hapana. Mpokee Kristo. Receive Jesus. Receive Jesus as your personal Savior. Amen. Sasa kama uko through, nitaimba wimbo huu ili yule ambaye angependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake asongee hapa mbele, maana amewekwa mbele yetu wazi ya kwamba hayuko. Hivyo ndivyo nitakavyowekwa. Songea hapa, mpokee Kristo katika jina la Yesu. But hiyo tune yako iko juu inaninyonga. We mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, uri mwega, we mwega, we mwega Jesu, uri wagĩrĩire, we mwega, we mwega Jesu, uri mwega, we mwega, we mwega Jesu, uri mwega, we mwega, we mwega Jesu, uri mwega, we mwega, we mwega. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus is washes white as snow.
It washes white. Amen. Kuna mmoja ambaye angependa kusimama na aseme ndio, nampokea Kristo siku hii ya leo. Pokea ujumbe huo, tafakari, naomba uwe na uzima ndani yako na umpokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna furaha imepita hiyo tunapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Ningependa kumalizia ninapo na nitakaribisha sasa Pastor Moses ukuwe tayari, mbadilishane pale kwa keyboard, mtakuwa na kipindi cha kumwabudu Bwana baadaye. Kifo is not Ni madhabahu. Madhabahu ni nini? Ni nguvu za kiungu ambazo hukutana na mwanadamu. So wakati tunaposema altar, tunasema nguvu za kiungu mahali zinapokutana na mwanadamu, hayo ndio that is what we call altar. Na nitakupatia mfano rahisi. Wakati Jacob alipokimbizwa na Esau akielekea kwa Laban, on his way kukawa usiku na hakuwa na pillow, akalalia jiwe. Na wakati alipolalia jiwe kama pillow yake, usiku huo akaona kuna malaika walikuwa wanashuka wakipanda. Akauliza, kwani nimekaa katika mlangoni wa mbinguni? So there is a kind of experience that like that that takes place in our lives. Na wengi ambao wamepata hiyo experience lakini wakaishi, walikuwa mara nyingi hutuambia, na nilikuwa ninaona malaika wanakuja kunitembelea. I'm not sure about that, lakini wao husema. Lakini hii ya Jacob, yeye mwenyewe alishuhudia na akasema, nilikuwa ninaona malaika wakishuka wakipanda. Na kuanzia mahali pale akasema, Mungu, ikiwa utafanikisha safari yangu na mimi niende na nirudie mahali papa nikiwa mzima, Mungu nitakutolea dhabihu mahali hapa na nitakushukuru. Ujue he was not sure kwa safari yake, kwa sababu hakuwa ameishi na Laban anko yake, so he never knew what will happen akienda kwake kama amekimbia. Lakini alipoenda kwake akakubalika, na you know that is wrong story. Akifanya kazi miaka 7, akafanya ingine na akabarikiwa na mke ama na wake. So aliporudia pale alipokuwa ameona malaika wakipanda na wakishuka, sasa akirudi, alirudi akiwa na utajiri, alirudi akiwa na familia, na basi akawaambia, nyinyi endeni, wamuache mahali pale. Na hapo ndipo alimwabudu Mungu, maana alikutana na Mungu wake. Na kwa hivyo kifo huinua uweza wa mauti, wa machozi katika maishani mwetu. Na ndiposa unaona hata tunapojaribu kuwa wangwana, zile nguvu, ule uwezo unatushinda. Amen. So tunapokuja katika ibada ya mazishi, pia huwa tunaomba yale makali Mungu ayatulize na atulize hiyo familia ili ipate faraja. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Na unisapoti kwa kusema amen, ndio tujue, nijue tunaendelea. So as tunapokuja kwa burial, tunakuja bado kutuliza yale makali ya wingu la machozi lililoinuliwa na kifo kilichotembea katika nyumba yao. Amen. Tunatuliza kwa njia gani? Amen. Tunatuliza kwa njia gani? Njia moja hiyo ya kuwafariji, lakini njia moja ni ya kunena uzima katika familia hiyo, kunena amani katika familia hiyo. So we raise another altar of peace katika nyumba ile. Takupatia mfano nikimalizia. Kuna nyumba ambazo baada ya kuwa na kifo unakuta ya kwamba wanaishi pale kaburini, wakienda wakiabudu, ni kama kuabudu ama kuomboleza kwa ile kaburi, ama wanakaa katika mazingara ya kilio. Ni kwa sababu lile wingu la kilio halikuondolewa katika ile boma. Kwa hivyo lile wingu lilibaki likitanda ama likizunguka katika ile boma. Kwa hivyo jambo ambalo hufanya tunapokuja katika ibada ya mazishi, huwa tunanenea ile nyumba uzima, tunainenea amani, tunainenea wema wa Mungu.
Watuliziwe yale makali. Praise the name of the Lord. Na pia tunamsihi Mungu awape wakati wa kufarijika. Amen. So nataka kusema ya kwamba ota ama madhabahu hayo ya kilio yaliyokuwa yameinuliwa kwa sababu ya kifo, tunaimalizia pale tunapomzika na kutimiza ahadi ya Mungu, mchanga urudi mchangani. Tunasema basi wewe ambaye umelala ulale kwa amani. Amen. Kifo kilikuwa ni chako, hakikuwa cha hao wengine. Hao wengine na waishi kwa amani, lakini wewe lala na ulale salama. Praise the name of the Lord. Sijui kama utanielewa vile ninajaribu kusema ya kwamba tunanenea roho hiyo ya kifo iruhusu familia itulie. Amen. Familia itulie kwa amani. Familia isiandamwe na kifungo cha machozi na kifungo cha kilio na kifungo cha kuomboleza. Na kwa hivyo hapo ndipo sasa tunapofikia hapo, ndio sababu huwa tunaita familia ili tuweze kuwaombea. Tunawaombea kwa msingi huo. Praise the name of the Lord. Ndiposa huwa tunaita otako ya wafamilia ili tuweze kuwaombea. Na kwa hivyo ninapowaita nitakuwa ni kuwaombea watulize kwa sababu Mungu awatulizie makali hayo, Mungu awatulizie, awape faraja, Mungu awafungue katika kifo hufunga watu. Nimemalizia mara nyingi, lakini niruhusu niseme bado ninapomalizia. Amen. So wakati madhabahu ya kifo ilipoinuliwa, watu walitoa. They gave. Kwa sababu madhabahu huwa na nguvu kwa sababu ya kutoa. So we gave. Hata mimi nilitoa. Na kwa hivyo madhabahu ama madhabahu haiondolewi pia kwa maneno tu. That's why we give during the time of burial. Amen. Ile sadaka tunatoa katika siku ya mazishi, hatutoi ikiwa msumari, tunatoa ikiwa ya kupelekwa kwa madhabahu ya yale sasa yananenwa ya uzima, tunapeleka dhabihu zetu katika madhabahu sasa ya kunena. Kulikuwa na wingu la machozi lililokuwa limeinuliwa, kulikuwa na wingu la chozi la kuomboleza. Mungu sasa tutulizie wingu hilo na utupe faraja katika jina la Yesu. Kwa hivyo as we shall be giving our offering, we shall be giving not because to support mazishi tumemaliza. We are giving now as we raise madhabahu ya amani na amani, uzima katika nyumba hiyo na wema wa Mungu katika nyumba hiyo. So I'm preparing you as you give your offering. Understand that this offering is, you are uniting with the family and give the offering. Kama vile familia ilivyoungana na kuungana katika mazishi haya, katika mchango huu pia. That's why we have come, we have supported them katika njia ya kupatikana, katika njia ya uwepo wetu. Pia tunamalizia pamoja katika kutoa sadaka zetu. Na kwa hivyo sasa sitamalizia mara ya mwisho, natumai ya kwamba umeelewa vile ninavyosema. Na kwa hivyo tutasimama ninapoita Pastor Moses ili tuweze kusimama, tuweze toa sadaka zetu. Na pia familia, huu ndio ule wakati mnaleta matega, mnaleta sadaka yenu kama familia. Katika lugha yetu ya Kikuyu tunaita matega. Mnaleta katika madhabahu na kisha tunaomba pamoja nanyi. Kwa hivyo kabla ya hayo nitaita Beatrice na wengine wakuje hapa ili tuweze kuomba kwa pamoja. Kwa hivyo songeeni hapa mbele Ili niwaelekeze vile tutakavyotoa sadaka zetu. Kujeni hapa mbele. Msiogope, simameni hapa mbele. Patianeni hizi vitu kila mtu. Ni mingi. Otherwise hawa ndio.
Kũhotwo nĩ takĩ.
Amen. Utawapatia hiyo sadaka. Amen. Mna uwezo wa kuamua, mna uwezo wa kuamua mkae nayo ama mule. Amen. Kwa sababu si kuja ndio nipokee sadaka, but it is part of, as we united together, kama vile tulivyofanya pamoja, tunamalizia pamoja. Amen. That's why we have invited our friends to unite with you as we give, you give you offering. Kwa hivyo ndiposa ninairudisha kwenu, nisaidie na hiyo simu. Amen. Na hii bado ni vizuri kushika hii simu, maana kuna kitu imewekwa hapo. Ndio if unaweza kuwa na shaka na uone no, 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 nafaa iwe yangu, kama familia mumeruhusiwa kukaa nayo. Amen. But if you understand the gospel, that word, and you are willing to give, then you are simu sio yenu. Nasema sasa ile kitu imetumwa pale. Amen. So ndio mtaleta. Amen. Na kwa hivyo familia ya Pastor Julia, muko tayari kupeana hiyo sadaka katika madhabahuni haya? Kama mko tayari, basi unaweza kuipokea ili tuweze kuibarikisha. Ungana pamoja nao hapo, wacha tuibarikishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii sadaka naileta mbele zako, isimamishe matoleo ya msiba katika nyumba yao, matoleo ya maombolezo na madhabahu iliyokuwa imeinuliwa ya machozi, na watu wakatoa fedha zao katika madhabahu yale ya kilio na machozi, sasa yasiwe na nguvu tena kuanzia siku ya leo, watu kuendelea kuchanga katika machozi hayo. Nakomesha kilio hicho na madhabahu hayo na yanyang'anya nguvu, hayatadai tena bajeti yake tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napopokea sadaka hii, na nena familia hii haitachangiwa kwa msiba, kwa maana msiba uliokuweko wa mama yao, Mungu umewatimizia haja za msiba huo. Sasa ninawafungua wawe huru kurudi makazini mwao, na wawe huru kustahimili kuwa na uzima, wasiwe na machozi tena. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Natakasisha sadaka hii isiandamwe pia na machozi, isiandamwe na uwezo wa kifo. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kama familia nimebaki sasa kuwaombea kwa sababu sasa ya maisha haya mengine. Na tuombe. Mungu wa rehema na kweli, wewe ambaye hunyosha mkono wako unajeruhi, unasema unaweza kunyosha na kuponya na kuponya, naomba uwaponye majeraha yaliyopatikana. Pokeeni uponyaji wenu leo, pokeeni amani yenu leo, pokeeni Uzima wenu katika jina la Yesu. Mungu, wape wakati wa kufarijika, wape wakati wa faraja katika jina la Yesu. Nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Pokeeni neema ya Mungu na uzima wa Mungu uwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ no indeng'eretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no nyingĩ thũ nĩ kũnyita.
Amen. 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 Mko uhuru sasa, munaweza kuketi.
Na hinya, na thutha thũ no indeng'eretie, ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ĩndĩ thũ nĩ kũnyita.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Sasa tunapofikisha hapo, ile kazi imebaki sasa ni ya pale kaburini. Nitauliza yale matangazo yanafaa kufanywa tukiwa hapa yafanywe, kama ni vote of thanks, kama ni kingine kile kifanywe. Sasa tukitoka, kama tutatoshea sisi wote mahali tunaenda ijulikane, na ndio sasa tujue tunaenda namna gani. Karibu sana.
Thank you mchungaji. Kutoka mwanzo mpaka kule tumefikisha. Hapa tulikuwa tuulize mchungaji vote of thanks ifanyiwe hapa. Kutoka hapo tutapatiana njia, tutapatiana vile tutaondoka hapa mpaka kule tunaenda kupumzisha mchungaji Julia. Kwa hivyo ningeuliza daktari anje achukue ushukani wa shukrani.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Fred Dongo. Dongo, tuko wengi kwa hii familia. Na mimi ndiye baba ya Pastor Julia. Kwa wale ni Wakikuyu wanaelewa namaanisha nini. Ningependa kushukuru sana. Nimeitwa hapa nipeane vote of thanks. Kwanza tumshukuru Mungu kwanza kwa weather. Hali ya hewa imekuwa nzuri kabisa. Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, na hata mahali tunaelekea huko shambani, najua tu Mungu ataendelea kuwa na sisi. Hii inaonyeshana upendo mkubwa sana Mungu ako nao kuhusu hii familia yetu, na hasa kwa familia ya Julia na maisha yake. Ningependa kutambua watu kadhaa ambao wamewezesha hii ceremony iwe vile iko saa hizi. Number one, ningependa kutambua mahali Pastor Julia alikuwa na hudumu, Oasis of Favor and Love, under the patronage of Reverend Mwaura. Na kutoka mazishi ianze mpaka wakati huu nimeona ushirikiano ambao ni wa ajabu. Na kitu moja ambao nimependa kuwashukuru kwamba wanapenda muziki, kuanzia pastor wao Reverend Mwaura na wengine wengi. Tuliambiwa mahali wanaopenda muziki hawapendi kukasirika. Hiyo ni jambo ambalo ningependa tukienda nyumbani tuende kama tumejifunza. Ningependa pia kutambua Nairobi Chapel, mahali ambapo mtoto mmoja wa Pastor Juri anashiriki na pia anahudumu. Pastor Juri ako na pastors ordained. Pastor Hiram, inua mkono juu, na Karo. Usiwaangalie kwa kimwili uone kama ni wachanga. Neno wanalo kubwa na wameweza kutufunza mambo mingi sana, hasa mama. Na ningependa kutambua pastor ambaye anawalisha katika Nairobi Chapel pale Embakasi, Pastor Benson, tumpigie makofi. Ningependa pia tutambue Sitam Group, wametusaidia sana katika maandalizi ya hii ceremony na kumsindikisha shangazi yangu Pastor Julie. Kuna familia moja ingine ningependa tuwakumbuke na tuweze kuwashukuru hata kwa makofi. The Juja Farm Kanyi family. Wapigieni makofi. Hii familia number one imetupatia wasichana warembo sana. Si mnaelewa namaanisha nini? Ukiangalia Carlo, ukiangalia Margaret, ukiangalia Wageshi na uangalia wajukuu, ni watu warembo zaidi. Asanti sana familia ya Kanyi, na tutaendelea zaidi kushirikiana hata kwa mambo ingine. Nimeshukuru sana. Kamiti, tuanze na kamiti ya Nyeri ile ambayo imekuwa ikikutana pale kwa Wamunyori ikiongozwa na aunties. Aunties wako hapa, inua mikono juu auntie. Tukianza na Mama Nyawira, Mama Jane, Mama Dongo, Mama Matere na wajoba wetu pia wako huko wanatayarisha chakula huko. Ningependa kuwashukuru sana pamoja na kamiti ambayo imekuwa kwa ground. Mmefanya kazi ya ajabu hata kusecure hii ground na hiyo mafikra hata ya kuwa na hii ground, juu naona sherehe imekuwa mzuri. Kuna kamiti pia ya Nairobi, mahali tulikuwa pale Githurai pale kwa Ng'ethe. Najua tuko wengi. Hiyo ni kamiti pia, ningependa pia wapigie makofi. Wameweza kumobilize resources ili tuweze kumsindikisha shangazi wetu. Kuna familia ingine kutoka Webuye, wana wa Ingo pale kwa kina Martin, ambaye ni mtoto mmoja wa the son-in-law to Pastor Julie. Ni familia ambayo ina upendo mwingi sana na imetuwezesha pia tupanuke kwa njia mingi. Unapoelekea Webuye, unapoelekea Bungoma, ukifika hapo Pan Paper, kama wewe ni kijana na umezaliwa hapa, uwe careful. Unaweza ukajipata umechukua msichana ambao ni wa hii familia yetu, na hiyo maneno tushindwe tutaana aje. Kwa hivyo mbarikiwe sana, na mnaporudi pande hiyo, peleka salamu zetu, na hiyo nyumba yenu iwe na viongozi. Viongozi naona watatoka kwa hiyo familia, na Mungu awabariki sana. Ningependa pia kushukuru our relatives, tuko wengi sana hapa, na friends. Tuko na relatives wametoka Mwea. Mwea ndiko tumezaliwa sisi, mimi na my sister Wangeshi, simama. Yeah, ndiye huyo. Si tumesomea hapa in our early primary schools, hata nursery. Kuna grandchildren, kuna watu wengi sana wa familia yetu, wale wametoka Gatumbero, wale wametoka Ihithe, wale wametoka Wamagana, wale wametoka Muiga, wale wametoka Mombasa, kila sehemu ya Kenya tuko na relatives huko na wengine wamewakilishwa hapa. Nimeshukuru sana hata kwa mchango wenu ya kusimama na hii familia ya Pastor Julie. Highlights. Kitu moja ambao tumesoma leo ni nini? Kwa hao watu wote ambao wamewezesha hii sherehe kuwa hivi, tumesoma ya kwamba Pastor Julie aliyekuwa anapenda masomo. Umeona hata katika uzee wake after ameretire bado alikuwa na pursue masters. Tuendelee na huo mwendo. Pia alikuwa na excellent spirit. Excellent spirit means ni mtu alikuwa anapenda mambo ifanywe na utaratibu na ifanywe to the highest level of quality. Hata kwa hii sherehe pia mnaweza kuona some of the signs and symptoms. So hiyo ni mambo ambayo pia tunashukuru kwao kwa sababu ni kitu ambayo tutarithi na tutaendelea kukaa nayo. So I will read the appreciation as I finish.
We are grateful for the love, comfort, presence, every kind gesture, words, prayers, and care that our families, the teachers, the church, friends, colleagues, community, and neighbors have shown us. Thank you very much for coming to honor this gallant soldier. May God bless you. Mkielekea mahali mnaelekea, wapelekee salamu zetu. Watu wa Kamahoru, watu wa Gaki, watu wa Wagema, tupatane pale nyumbani. Asanteni sana.
Uria Mrs. Wachira Elder oke atuhoithirie arikia mahoya kimaliza na maombi ya chakula ni tukugweta uria tukuma gĩikaro gĩkĩ.
Tuombe chakula. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twakwambararia mũthamaki wa thayũ. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa watwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ona nĩ twagũtĩa Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩega Mwathani. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũrĩte cia roho Mwathani, na rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ Ngai Ithe witũ rĩrĩa tũgũthiĩ Mwathani, na nĩgetha twarahe na tũrĩe cia kũguna mĩĩrĩ itũ Mwathani. Ithe witũ, twakũhoya ũcirathime Jehova Ngai, tũgĩthiĩ gũcihũthĩra Mwathani ituĩke cia kũguna mĩĩrĩ itũ mũthamaki mwega. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twagũtĩa na twakwambararia Mwathani, twĩke wega na ũtũrathime Mwathani, na twarĩkĩrĩria maũndũ maya mothe Ithe witũ, ngumo na ũgoci igũcokerere mũthamaki mwega. Twahoya Ithe witũ ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio Jesu twahoya na twacokia ngatho.
Sasa kutoka hapa ya gari ya kwanza ni ile itatubebea the clergy team, and it is very fortunate that wanatumia gari moja hao wote, hiyo ndio itatuongoza hapo hapo karibu, ndio watuonyeshe njia ni district elder. Kule tunaenda kupumzisha mchungaji, tuko na wale walitupatia hii kikao na tuko na huyo elder hapo karibu karibu, watakuwa na gari wakiwa watatu, ndio mchungaji asiende apotee. Kwa hivyo wale watakuwa hapo hapo. Ya tatu ni has. Vile familia ilikuwa, wale walikuwa ndio watarudi huko, na hapo hapo karibu ni familia, the nucleus family wafuatane. Kwenda kule ni njia ile inashikana sana, na kwa hivyo tunaweza kutumia njia mbili. Hii itatumiwa na gari, that group itakuta mtu mwingine na anasimama hapo, atamuonyesha ile njia tena, mtateremka hapo kidogo. That group almost 10 vehicles watamuonyesha kule mtapaki hiyo gari, kwa sababu mtakuwa mkiandamana na the clergy wale watatuonyesha, wataenda kumaliza hii ibada. Hao wengine tutaonyeshwa kule tutapaki gari zetu, na kutoka hapo ni few meters kuteremka kule, kwa sababu tutatumia miguu. Na tukimuuliza msituachie ile chakula ile tumetengeneza. Wale tumetoka bari, wale tuko hapa, tutakuwa na hiyo ushirikiano baada ya kumaliza hii kazi. Please, thank you.
Amen. Mimi sina lingine limebaki, tutamalizia pale kaburini, na kwa hivyo kama tulivyoagizwa tutafanya tu hivyo. Bwana apewe sifa. Amen.